Naam, kuna mambo unafanya maybe wengine huona. So mwaka 2010 Office of the President waliniita wakasema, "Tunakutambua kwa kazi umefanya njema ya kuwaelimisha Wakenya." Wakati huo nilikuwa nafanya kazi kwenye RMS, Runinga Citizen, nikapewa Order of the Grand Warrior na Office of the President kwamba nilikuwa nimeonyesha ni kwa sababu ya mambo hayo, kuripoti informative content, mambo ya US elections, mambo ya reforms, constitution ya 2010, kuelimisha umma. Alafu mwaka nilipewa na Kibaki through Office of the President. Alafu mwaka elfu mbili na kumi na 2022 na nilipata Moran of the Burning Spear, MBS, na former President Uhuru Kenyatta pia kwa kutambua nao sasa nikiwa independent kama Chams Media, mambo ya Daring Abroad, Chams Report, Chams Media informing the public. So hiyo huwa ni kama endorsement, umetambulika serikali na sio serikali tu, it's the state, it's the people. So kwamba umefanya kazi mzuri and it's diplomatic kwamba ukienda mahali unatambulika, ni kama endorsement.
Naam.
Na mimi pia mimi hupeana, I mean, giving back to the society. Nimekuza vijana wengi. Mmoja tu ni yule alikuwa askari, ulisema kwa Kiswahili ni bawabu, naam.
Askari gongo, bawabu. Mm.
Alikuwa atufungulia mlango kwa ofisi yetu pale Kilimani, akaniomba nimsaidie, anataka kuwa mwanahabari, mpiga picha, na tukampeleka Kenya Institute of Mass Communication.
Naam.
Aligraduate last year na ako hapa anatupiga picha. Juzi kulikuwa na kazi fulani, kazi pevu, kazi ya kwenda kupeleka majuu, sijui sitaki kusema ni wapi, na ikafurahisha sana client.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kutoka watchman sasa ni mwanahabari, na wengi kule Lodwar kwenye unatoka kuna vipawa nimekuza huko ya Loren, na tumeweza kuwin awards kule Lodwar.
Eh, eh, ni Eduka ama Lokidor ama nini? Eh. Mm.
Pia tuko na ofisi Kisumu, na mi huleta vijana ambao wako na maono kwamba wanaweza kukua na maono kama yangu, na kwamba ni wasaidia hata wao waweze kuwa mbeleni kama mimi. Sasa sisi hufurahia kama Chams Media, it's like giving back to the society, na kwamba they can surprise you, these young people.
Mm. Ni kweli na kweli wamekusurprise kwa sababu wamefanya mambo makubwa.
Uh-huh. Mm.
Tunashukuru sana sababu huo muda umekwisha megeka, na nitajua kwamba kitu ambacho nimependa kwa kazi yako mojawapo, mambo ya utoshelevu wa chakula na kutangaza mambo ya kilimo na maendeleo, hapo umeshikilia sana mpaka si Kenya tu, mpaka kilimo katika mataifa mengine na jinsi inaathiri nchi, mpaka ukapata hata fursa ya kwenda Marekani pia kusomasoma mambo hayo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Hongera sana.
Asante. Hayo umenisoma kweli ya pale Oklahoma State University niliweza kwenda huko kusomea mambo ya kilimo kwa mwezi mmoja.
Eh.
It was sponsored by the Oklahoma State University. Wow. Wewe umepekua sana na tujasema yote.
Hongera sana. Eh, nimekufuatilia sana.